Ni nini kilichomtoka Yesu kinywani mwake wakati akiwa msalabani? Ni nini kilichomtoka Yesu? Hebu tuliangalia neno la kwanza ambalo Yesu alilitamka akiwa pale msalabani. Luka sura ya 23 ule mstari wa 32 mpaka 34, tutalipata neno la kwanza ambalo Yesu alilitamka akiwa pale msalabani. Maandiko anasema wakapelekwa na wawili wengine wahalifu waume wauawe pamoja naye. Pamoja naye nani? Wauawe pamoja na Yesu. Na walipofika mahali palipoitwa fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, hilo ndio neno la kwanza ambalo Yesu anafungua kinywa chake kusema akiwa msalabani. Anasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitenda. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitenda. Nataka nikutazamishe kwa nini Yesu alianza na neno Baba. Yuko msalabani, yuko katika maumivu makali, yupo katika mateso, yuko katika hali iliyokuwa tete katika historia ya maisha yake. Anaanza na kutamka Baba. Neno Baba kwa asili na desturi za Kiyahudi lilikuwa linaonyesha uhusiano wa ndani na wa kina wa baba yako au wa Mungu au wa huyo ambaye umemwita baba. Ilikuwa inaonyesha uhusiano wa ndani ulioshikana, ulio imara. Ni kawaida kila tunapopita kwenye mapito magumu na mateso magumu, ishu inakuwaga si kwamba Mungu yupo au hayupo. Sikiliza vizuri hapa. Tunapopita katika magumu, tunapopita katika mateso, tunapokuwa katikati ya moto kama wenye haki, swali huwa si Mungu yupo au hayupo. Swali huwa ni kwamba je, uaminifu wake uko utaendelea kujidhihirisha hata katikati ya moto ninaopitia? Yesu anapoanza kutamka Baba, kuonyesha kwamba mahusiano yangu na wewe Baba bado yako imara, hata kama niko katika mateso, hata kama niko katika dhiki, hata kama sielewelewi nini kinaendelea kunihusu mimi, lakini acha niuonyeshe ulimwengu ya kwamba mimi na wewe bado tuko na uhusiano ulio imara. Haleluya.